Fiti.
Ee Mungu, umetuambia kumsikiliza mwanao mpendwa, uwe radhi kuilisha mioyo yetu kwa neno lako, ili kwa macho ya kiroho yaliyotakaswa tufurahi kuuona utukufu wako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Bro, calm down.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Wakati ule Bwana akamleta Abrahamu nje, akasema, tazama mbinguni, hesabu nyota kama waweza kuhesabu. Akamwambia, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Abrahamu akamwamini Bwana, naye Bwana akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Akamwambia, mimi ndimi Bwana niliyekutoa toka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii iwe yako. Abrahamu akamwambia, Ee Bwana, nitajuaje ya kuwa nitapewa iwe yangu? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3, mbuzi jike wa miaka 3, kondoo dume wa miaka 3, hua na mwana njiwa. Abrahamu akamleta wanyama hao wote, akawapasua katikati, akaweka kila kipande kuelekeana na kingine. Lakini ndege hakuwapasua, na tai wakaishukia ile mizoga, akawafukuza. Lakini Abrahamu akawafukuza. Jua lilipokuwa likishuka, usingizi mzito ukamshika Abrahamu, na hofu na giza vikamwangukia. Jua lilipokwisha kushuka na giza kuenea, tanuri ya moshi na mwenge wa moto ukapita kati ya vipande vile vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akisema, nimeupatia uzao wako nchi hii kutoka mto wa Misri mpaka mto mkubwa, mto Yufrate. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu,
Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu.
na sitaongozwa na wanakwaya.
Somo la pili. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wafilipi. Ndugu, muniige mimi. Waangalieni wale wanaopanga mwenendo wao kadri ya mfano tuliowapeeni. Maana wengi nimewaambieni mara nyingi, na sasa nawaambia kwa machozi, huishi kama adui kwa msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, hujisifia aibu yao, akili zao ni kwenye mambo ya dunia. Bali kwetu ni mbinguni.
Na kutoka mbinguni atakuja Mwokozi, Bwana Yesu Kristo tunayemtazamia. Naye ataubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Atafanya hayo kwa enzi ile inayomwezesha kuweka ulimwengu wote chini ya mamlaka yake. Basi ndugu zangu wapendwa, niwatunukuao sana, mlio furaha yangu na taji langu, simameni imara katika Bwana, enyi wapendwa. Neno la Bwana. Sifa na utukufu kwako, ee Kristo. Sauti ya Baba ikatoka katika wingu lile jeupe ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Sifa na utukufu kwako, ee Kristo.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Ni Luka mlango wa 9 mstari wa 28 hadi 36, na tusikilize. Yesu aliwachukua Petro na Yohana na Yakobo akapanda mlimani ili asali. Alipokuwa akisali, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe na kung'aa. Mara watu wawili walikuwa wakizungumza naye, ndio Musa na Eliya, walioonekana katika utukufu, wakanena juu ya kutoka kwake atakapotimiza Yerusalemu. Petro na wenzake walikuwa wameshikwa na usingizi, lakini walipoamka waliona utukufu wake na wale watu wawili wakisimama naye. Nao walipotaka kuagana naye, Petro alimwambia Yesu, Mwalimu, ni vizuri kwetu kukaa hapa. Tutajenga vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Lakini Petro hakujua alilosema. Aliposema hayo, likatokea wingu likawatia uvuli, nao wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Kisha sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Sauti ilipomaliza kusema, Yesu alionekana peke yake. Nao wakashika siri juu ya mambo hayo walioyaona, wala hawakumwambia mtu wakati ule. Wapendwa, Injili ya Bwana. Bwana ni mwema na kila wakati. Hebu nisalimie tu, nisalimie tu. Asante, asante. Kuna jambo ambalo huwa mara nyingi linaharibu mambo sana, na hili jambo ni mazoea, ni kuzoea. Hata utakuta kwamba mara nyingi viongozi huwa hawazoeani sana na watu kusudi waweze kuwa na mshikamano wa namna fulani, wasije wakakosa pengine kupewa heshima. Pengine hili kulielezea, nitalielezea na tukio ambalo liliweza kulitokea mimi nilipokuwa mtoto mchanga, ambapo babu yangu alikuja kutembea kwetu. Nilikuwa kama na miaka 5 6 hivi, na huyu babu alipokuja, kama ilivyokuwa kawaida yake kuja kututembelea sisi, alituletea peremende na tukafurahia sana, vile inavyokuwa mababu wanafanya hata na nyanya. Alipokuja pale, basi mimi nikaanza kumtania yule babu yangu.
Chezea chezea, nikachukua mchanga, nakumbuka mwana mtoto wa miaka 5 hivi, nachukua mchanga namrushia Ngaruiya, namrushia Ngaruiya, namrushia Ngaruiya mchanga. Alafu ananiambia, "We Alan, mimi si nyanya yako. Wacha kucheza, wacha kucheza nini? Mimi si nyanya yako." Mimi nikaona tu babu ni kama anavyosema sielewi, ama ni kwamba hawezi akaweka anayosema into practice. Nikaendelea kumrushia, babu akanyamaza. Ninamrushia akanyamaza. Namrushia uchafu mpaka nilipochoka. Baada ya kuchoka, basi nikamsogelea babu yangu kuota moto na yeye. Kumbe katika kumkaribia ndivyo alikuwa akiningojea, akanikamata mara moja kama kuku paka. Sasa babu yangu alikuwa na kile kifaa cha kuweka tumbaku, ile tumbaku hiyo tunazungumza hiyo. Sasa kilikuwa kinafika karibu hapa na mkono yake hapa chini, kirefu tu. Sasa akachomoa kile kirengeli hicho, nikawekwa, nikachapwa bila huruma, nikachapwa. Baadaye hata mama alipokuja ndio ninajua nilichapwa sana. Mama alikuja akasema kwamba kama babu ameondoka, huyu na yeye alikuwa ananiulia baba mtoto wangu, alikuwa ananichapia mtoto wangu, alikuwa anataka kuniulia, na babu hayupo asikie. Lakini kumbe katika kuzungumza huko nilijua kwamba kweli nilikuwa nimechapwa kichapo fulani. Lakini zangu tunapokuwa tukiongea juu ya hali hiyo ya kuzoea mazoea, wakati mwingine yanakosa heshima mazoea. Na mimi naona kama ndio hiyo iliweza kutokea katika shamba la Edeni, ambapo you can imagine vile ambavyo huyu Adamu kuwa rafiki ya Mungu, alikuwa rafiki wa Mungu sana, na vile Mungu alikuwa anamuonyesha kona zote za shamba, akimwambia what is supposed to be done, hivyo hata akizungumza naye akimwambia vitu vichache ambavyo hapaswi kufanya, kama kuambiwa kula matunda yote hapa, lakini hii tuheshimiane, hii usikule, hii usikule, hii wewe kule ingine yote nimekupatia ruhusa, lakini hii. Lakini kumbe katika kusema kwamba asikule hili tunda, si kwamba ni tunda lilikuwa kwamba ati asikule, ilikuwa ni kushika sauti ya Mungu, kuambatana na sauti ya Mungu. Kama kwamba akitaka kwenda pahali popote kufanya kitu chochote, akitaka kufanya ile exploration ama kudiscover ile vitu fulani, alipaswa kumuita Mwenyezi Mungu na kumwambia hapa panaendaga namna gani ama inakuwa namna gani, kwa sababu mwanadamu hata kama aliumbwa vile aliumbwa, hakuumbwa kama mtu mkamilifu, aliumbwa kama mwana wa Mungu, kama mnyonge, kama mwanadamu. Hivi basi Mwenyezi Mungu hakutaka mwanadamu aweze kukaa peke yake. Na mimi ni kama ninaona, lakini nitakubaliana naye ni kwamba katika kuendelea kukaa katika lile bustani, ni kama huyu Adam alikuwa used to hii mambo, used to kuwa familiar sana, na hiyo familiarization tunasemaga na Kiingereza, familiarity breeds to contempt. Hivi basi katika hiyo hali ya kufamiliarize sana na yeye akakuwa contemptuous. Na ndivyo akasema hata hii tunda nikikula kwani iko nini? Sasa ndio pengine akafanya vile aliweza kufanya, na katika kufanya hivyo ikawa ni kama vile babu alivyokuwa na akaadhibiwa, ndivyo akaweza kutolewa pale. Sasa huyu Adamu anatuonyesha kama mtu ambaye hana imani, mtu ambaye hana heshima, mtu ambaye hana mwelekeo, mtu ambaye urafiki wake hawezi ukafaa, mtu ambaye hata hakumbuki ni wapi ametoka, ambapo mtu anapokuwa anakumbuka ambapo ametoka, anakuwa na moto wa kujijua, moyo wa kujua kwamba nimetoka pahali na hapa nimefika, ni Mungu amenifikisha hapa. Na hiyo ndiyo Mungu anataka. Pengine hata wewe katika hali yako ulio nayo katika maisha, pengine Mungu ameweza kukubariki vile amekubariki na familia yako, amekupatia kazi nzuri, pengine akuache mambo mengine hayo yote, amekuamsha asubuhi hii ya leo na haumwi, na hata kama unaumwa hujaletwa hapa na machela, hujaletwa hapa kama umesukumwa kuletwa hapa, yaani amekuinua, amekupatia. Lakini inaweza ikatokea kwamba utasema kwamba kwani kwa nini? Kwani kupata bibi zinakuwa life? Na kama Bwana, so what is me? Mchana kama huu wa leo si kawaida tu. So tunajali nini? Si watu kila mtu anakuwa vile anavyokuwa. That's the contemptuous. Yaani kwa mfano kwamba ni kama kudharau, ni kama kutotambua, ni kama kujiona, ni kama umeweza kujiweka penye ulivyo. Hii picha inabadilishwa katika somo la kwanza ambapo Mwenyezi Mungu alizungumza na rafiki yake Abrahamu na akamwambia kwamba Abrahamu, ninataka kuwa na uhusiano fulani na wewe, na uhusiano wangu na wewe hautaweza kuendelea ukiwa hapa ambapo uko. Nataka uhame hapa uende nchi ambayo nimekuahidia, nchi ambayo iko pahali fulani. Lakini kumbe huyu hakuwa na maswali, lakini hata kama alikuwa na maswali, Uzuri wake aliendelea kujadiliana na Mungu katika kwenda kutimiziwa yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka kumtimizia. Na akaondoka akijua kwamba kama nimetoka kwa Mungu na mimi ni mwana wa Mungu, kwani Mungu ameua nani? Si yeye anajali juu yangu, ana mwelekeo wangu, ananielewa, anajua ninapokwenda ni wapi, na ninapokwenda yeye anajua, na hapo anapojua niende, yeye ndiye atakayenielekeza. Na ndio basi akajitoa kwenda kuelekezwa pale. Hapo kuna kitu ambacho tunajaribu kuangalia kwamba Abrahamu alikuwa na imani, na somo hili la pili la kwanza limetuonyesha vile ambavyo Mwenyezi Mungu alimtimizia yale aliyoweza kumwahidia. Angalia, anaambiwa hii shamba yote iko hapa, hii nchi katikati ya mto wa Egypt, wa Misri na Euphrates, hii nchi nimewapatia, hii nimekupatia, na isitoshe sikupatii tu wewe tu, kwa sababu hata pengine, by the way, hata ukiwa na mali nyingi sana huna watoto inasaidiana. Bwana asifiwe. Ukiwa na mali nyingi na hujapata watoto, usipoadapt, sometimes you can adapt. Lakini unapokuwa kwamba umepata mali nyingi na huna watoto, huwa inatosheleza kweli? Naye Mungu hapo ndipo aliangalia akaona kwamba usione hili shamba ukafikiria hili shamba litakufaa nini na uko peke yako. Angalia nyota vile zilivyo. Watoto wako watakuwa wengi kiasi kwamba hata hii nchi haitaweza kuwatoshea, itakuwa ni kama nyota za angani. Sasa hapa tunaona kwamba imani yake Abrahamu na Mungu iliweza kusababisha furaha hii kuweza kupatikana. Lakini sasa hapa tunapaswa kujiuliza hapa sisi, wewe una makusudio gani katika maisha? Na katika hali hiyo ni mambo yapi ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kukutimizia? Mwenyezi Mungu unaweza ukashuhudia kwamba husaidia na hutimiza nyapo zake. Mwenyezi Mungu yupo. Can you give a testimony of how God has been in your life? Kiasi kusema kwamba kama sio Mungu singekuwa ambapo nimekuwepo. Do you have a testimony that you can be able to give? Na kama unaweza basi Mwenyezi Mungu anaweza kukutimizia. Uko na nguvu za mahusiano na Mungu, na Mungu anaweza kukutimizia ndoto zako. Anaweza kukutimizia hata ahadi zako. Wewe unapokuwa Abrahamu, ni vipi unawabariki watoto wako ukawaelekezea maisha yajayo ambayo ni mazuri? Ni vipi ambavyo unahusiana na mkeo kama uko naye, katika hali ya kumuonyesha kwamba ahadi ya Bwana inadumu milele, ahadi ya Bwana ipo na nina imani na wewe kwamba unayoyatafuta yatakuwepo. Pengine ni mke pia, ni vipi ambavyo unaahidia bwana yako katika kuhusiana kwako na yeye, katika mfungamano ama katika jela, katika jangwa alilo nalo ama aliyopo hilo jangwa, ni vipi unamuonyesha matumaini kwamba unaweza kumuinua? Do you know that you are powerful? Unajua kwamba una uwezekano wa kuweza kuboresha hali za maisha za wale ambao wanaishi pamoja na wao. Unajua kwamba Abrahamu anatuonyesha kwamba vile ambavyo yeye aliweza kutimiziwa ndoto zake na ahadi zake, ndivyo hivyo pia kutokana na hali hiyo kwamba ameweza kuwa sababu ya watoto wake kuweza kubarikiwa. Imani yake ilisababisha watoto wake waweze kubarikiwa. Ni vipi katika mahusiano yetu tunawaimarisha wenzetu kwa sababu tuko na imani tuliyo nayo? How viable is your faith? How viable is it? How selfish are you? How selfless are you? Kama tunapokuwa hapa katika kanisa hili ndio tunaambiwa tunapoomba jambo lolote na tukiamini kwamba litaweza kuwepo, pengine nitakuwa mnyonge wa kuweza kusababisha hilo jambo, ya kuzuia jambo hilo kuweza kuwa mnyonge wa kusababisha hilo tunaloliomba. Lakini jirani yangu na mwingine anapokuwa pale ananiinua na kwa sauti moja yale tunayoomba yanaweza kutimizika. Ni kama tunaonyeshwa hali ya familia ile ambayo inaomba pamoja katika sala zetu za nyumbani, tunapowaombea wana wetu, tunapoombea wenzetu, tunapoomba hata kama hata wakati huu tunapokuwa tukiomba kwa ajili ya vita hivi ambavyo vinaendelea huko Ukraine na Russia. Pengine huenda katika kuomba kwao sala zao zikaingia zaidi sana, lakini imani yako na katika kuomba kwako unaweza kurekebisha. Pengine tunaongea juu ya uchaguzi huu ujao, imani uliyo nayo itatusaidiaje tuweze kupata yale tunayoomba kwamba uchaguzi ujao utakuwa ni mwema zaidi? You are full of potentiality. Una nguvu nyingi uliyo nayo. Tekeleza wajibu wako, na ndio hayo ambayo tunayoyaomba ambayo hayajafika kupitia kwako wewe yatakuja kutimilizwa. Na ndipo tunaambiwa katika somo la pili juu ya vile Mtakatifu Paulo katika kuandikia hao marafiki zake kanisa hilo la Wafilipi, akiwaambia kwamba Muniige mimi, munifuate mimi. Na akianza kuwaambia hivyo, akiwaelezea kwamba msiishi kama maadui wa msalaba, lakini muishi kama wale ambao wanapata nguvu zao kupitia kufuata kwa msalaba. Na ndivyo tunaambiwa kwamba, ni kama vile inasemekana kwamba unapopewa familia, ukapewa maisha uliyo nayo, chochote kile ambacho umeweza kukipewa, usipoweza kukitunza hakiwi. Na kutunza kunamaanisha namna gani? Katika imani yako uliyo nayo, katika hayo Mwenyezi Mungu ameweza kukupatia, tunapokuwa tukikuona katika mahusiano yako, unakuwa ni barua inayosomeka ya kuweza kukuelekeza. Mara nyingi haitabidi usimame katika familia yako ukaongea ukasema kwamba watu wakufuate, watu wakupende. Mara nyingi hautahitajika kuambia hata watu wakupende ama watu wapendane, lakini wanasema namna gani Waingereza, actions speak louder than words. Hebu matendo yetu yawe ndiyo yanayofululiza, yanayoingia katika masikio na mtazamo wa watu na wapende kutuiga. Kuna hadithi moja ya hadithi hiyo ya kutaka watu kuweza kutufuata. Kuna mtu mmoja aliingia katika kijiji fulani. Huyu mtu aliingia katika kile kijiji, na kile kijiji hakikuwa hata mara moja kimejua gitaa. Akaja na gitaa kuchezea watu katika kile kijiji. Watu wakajaa katika ile sehemu alikuwa akichezea ile gitaa. Watu wakaja wote, wakubwa kwa wadogo, wote walifuata wakiona akicheza ile gitaa, alikuwa akicheza ile gitaa. Alafu baada ya kuona watu wote wamemfuata, hakuwaambia watu wamfuate. Alicheza gitaa akienda akielekea pale fulani, akacheza gitaa akielekea pale fulani. Katika kuelekea vile alivyokuwa akielekea, watu wote wakaendelea kumfuata, wakaendelea kumfuata mpaka huyu mtu akakuja kuingia katika ngabune. Ngabune ni kipango, cave. Alipoingia kwa cave, wote wakaingia wote kwa cave, wakisikia ile gitaa vile inayochezwa. Wote kumaliza kuingia katika ile cave, ile cave ikafungamana na wote wakawa pale ndani. Usipoangalia juu ya vile ambavyo madhara yaliweza kutokea, ni vipi watu wanakutazama kutokana na upendo wako wa mwenzako wa ndoa, kutokana na upendo wako wa wana wako, watoto wako. Ni vipi unapoongea na sauti kubwa juu ya wazazi wako tunapokuwa tukikuona? Ni vipi unaweza kuigika kama mpenzi wa kazi ambayo Mungu anaweza kukupatia? Ni vipi unapotambua ukuu na uwepo wa Mungu katika maisha yako, ambapo hata bila kutuambia tunaona, tunasema kwamba huyu baba, huyu mwana baba huyu, hata kama hatujui, huyu anajua Mungu. Huyu mwana mama huyu bila anapokaa, huyu msichana huyu, huyu mvulana anapokaa hapa, ana kitu kilicho ndani chake ambacho ni cha kipekee ndani yake, si ndani chake, ndani yake kilicho cha kipekee. Upekee huo unaonekana ndani yetu tunapokuwa tukiishi Mungu wetu, Mungu ndiye ndani yetu na kuweka katika matendo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema. Kuna wakati pia kama tunaposikia katika Injili juu ya kubadilika kwa sura kwa Yesu, na hii inanipeleka katika wako fulani, nyakati fulani zamani kidogo, maybe 70s, early 80s. Kuna watu vijana ambao kabla hawajakuwa watu wazima, kabla hawajatahiri kwa zile mila ama pengine kama hawajaoa, utakuta kwamba vijana vikubwa wanacheza hali moja na vijana vidogo. Lakini inapotokea kwamba huyu kijana amekuja amekwenda jandoni, kijana huyu mvulana anapoingia jandoni akichomoka, hakaagi na tabia zile alizokuwa nazo, anakuwa with another figure of appearance, anakuwa tofauti. Na isitoshe pia hata huyu msichana ambaye anakuwa kama hata huyu mvulana ambaye anakuwa kama hajaoa nyakati hizo, pengine leo itakuwa tofauti kidogo. Akisha wale wasichana alikuwa akitembea na wao, wale wavulana akitembea na wao, si kwamba anawachukia, lakini vile ameenda katika ngazi nyingine, mtazamo wake unakuwa tofauti, anakuwa amepata another transfiguration, another appearance, amebadilika sura. Na utakuta huyo mwanaume ambaye ameoa ama huyo msichana ambaye atakuwa ameolewa kwa nyakati hizo, ni mfano napeana, utakuta kama alikuwa anaongea brr, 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 anapunguza, anaongea akifikiria ninasema namna gani, na kama anaongea anaangalia, kumbe kwa kweli huyu mtu anakaa ni mtu ambaye amebadilika, ni mtu amekuwa tofauti. Lakini kuwa tofauti kwake si kwa kutenganisha, anakuwaga kwamba amekuwa mzee, ameingia ngazi nyingine, na anakuwa kimbilio la wale wengine ambao ni wachanga wake, kwamba sasa watakuja kumuuliza hata na habari zitakuwa namna gani, kwa sababu amekuwa mfahamu wa namna fulani. Angalieni Yesu anawachukua wafuasi wake na kuwapeleka mlimani kileleni mrefu sana pale, na ndio tunaona katika kubadilika kwake Yesu kuliwafanya hawa akina Peter Waweze kukaa kama wamechanganyikiwa kwamba huu utamu, huu uzuri, huu kuonekana kwa ukuu huu ambao umepatikana pale, hawataki kuachilia. Wameinuliwa kieleleni na wanataka wakae katika hicho kielele, waendelee kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu wakikaa pale wakiwepo. Kumbe katika kubadilika huko, Yesu anatuambia kwamba katika kubadilika kwake kwa sura Yesu na katika kuwabadilikia wenzake sura, hakutaka awabadilikie wenzake sura ndio waendelee kukaa huko juu. Ni kama vile ilikuwa ikisemekana hata juzi nyakati fulani, tukila chakula lunch. Unajua wakati wa lunch kama kuna jua, umekula ugali wa managu na umeshiba, unasikia kutaka kulala. Sasa nyakati hizo kama tumefunga shule kama wakati huu, tungekula chakula tulalishe tumbo zetu, tunataka kulala. Baba alikuwa anasema chukueni bidhaa, chukueni vitu twende kwa shamba, hiyo chakula mmekula ndio mweze kufanyisha kazi. Kumbe ni hivyo, Peter alitaka kuendelea kukaa pale juu ambapo ameinuliwa na wenzake. Lakini Mungu akasema hapana, mumekishiba, mumeushiba ukuu na utukufu, hebu teremkeni chini mpeleke huo utukufu kwa wale ambao hawajaupata. Lakini kumbe akawaambia msiende kwanza kuongea kwanza. They have already become initiated. Wamekuwa wazee wa hatua fulani tofauti. Tafakari zaidi unayoyaona, yaelewe zaidi, ndio ukianza kwenda kuyaelezea uyaelezee kwa makini na kama mtu ambaye ni muelewa. Sasa nataka kusema namna gani? Mimi Mungu ameniinua mpaka huko mlimani kama Father Selembo. Wewe mama vile ulivyo, baba wewe mtoto vile ulivyo, vile umeona mchana huu wa leo umeinuliwa na umeona ukuu wa Mungu. Hakuna kilicho kikubwa kama kujiona na kujipata katika hali hiyo ya mabadiliko. Na usidanganywe na mtu kwamba leo ni kama jana na leo itakuwa kama kesho. Haitakuwa, kwa sababu wengi wakaona kesho. Lakini tuna bahati wale walioiona jana pengine hawajaiona leo. Tuna bahati kwamba tumeinuliwa katika hali ya kuweza kuona ukuu na utakatifu. Kuna watu pengine hapa miongoni mwetu wanauliza wataitwa babu lini, ataitwa nyanya lini? Lakini kumbe kuna wengine hata wanaitwa mara mbili kama mara tatu, kama mimi nimeitwa juzi babu. Tumsifu Yesu Kristo. Imagine, ninasikia mtu akiita babu, nafikiri ni baba yangu anaitwa, mpaka nashika naambiwa ni wewe. Yaani nimebarikiwa, na katika kubarikiwa kwangu sitaki nione kama kwamba ni kitu cha kawaida. Mwenyezi Mungu kazi yake ni kutuinua, kutukaribisha karibu na yeye. Na Mwenyezi Mungu hakai kama nguruwe ama fisi. Umeona vile nguruwe inakulaga? Nguruwe inaonja. Nguruwe inaonja. Fisi anaonja. Ah, tumsifu Yesu Kristo. Pengine hamjaiona, nitawapeleka siku moja mara muone vile wanakula fisi. Anakula na meza na meza na meza, itaenda kusikika kama ni nzuri kufika huko ndani. Mwenyezi Mungu hataki uchukue mambo yake hivyo bila mpango. Tafuna polepole. Hata tunaambiwa ukitaka kula chakula kikusaidie usije na haraka. Na kama unakula chakula kwa haraka kwa usikule, kwa sababu hakitakusaidia. Kula chakula ukisikiliza. Ukisikia vile unavyotamka, unatafuna hiyo mate hivyo, unaweka mate vizuri, hata kiteremka unasikia kikiteremka tu kiteremka, unasema Mungu bariki mama yangu amepika hii chakula, mbariki huyu mke wangu. Yaani ni kama katika hali ya sala. Whatever God has given to you has not just given you for the sake of giving you. Can you see the value in it that God has given to you? God always adds value to our lives. But what is this value that God has put into your life? Si value ni nini na Kiswahili? Ni value. Ni dhamana. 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 Nikiangalia naona vijana wengi, wasichana wengi, wavulana wengi, lakini unajiona tu kama ni watu wa kawaida. Wewe umebarikiwa kwa njia ya kipekee. Naona baba hapa pia pengine ana miaka 70 hapa 60, 50 na kitu, na kina mama pia anaona kama ni kawaida. Hebu sema mimi ni mbarikiwa. Kama unapenda sema mimi ni mbarikiwa. Kama si mbarikiwa ni sawa, pengine baadaye utakuja kujua mimi ni mbarikiwa. Asante Yesu kwa kunibariki. Asante Mungu wangu kwa kunibariki. Mwenyezi Mungu amekubadilisha mara ngapi katika maisha yako? Kumbuka tangu wakati ulizaliwa, all those transfigured, those appearances, those transformations mara nyingi. Lakini yule Mungu hawezi, hata huyu mtu nasikia anaolewangwa, hata hao wanasikia kwa sababu walikuwa wanaenda jandoni zamani, wakiwa peke yao hawezi wakawa na mabadiliko. Anaingia jandoni, anafundishwa na wengine, anafundishwa na akina mama wakubwa, anafundishwa na akina baba wakubwa, anafundishwa na warani wakubwa jinsi ya kuingia pale ndani. Kwa hivyo ni kama kusema kwamba haubadiliki kama huna uhusiano na Mungu. You have to have connection with your God. Na sio usikiliwe na watu wengine juu ya Mungu.
Yako iliyo ndogo, hata katika uchache wa imani yako uliyo nayo inatosha hiyo ndogo uliyo nayo. Mzungumzie na umwambie yaliyo rohoni mwako na umuombe unachokihitaji. Na ndio naona mara nyingi tunaletaka maombi pale, tunasema siku ya leo tunaombea class 8, siku ya leo kuna mtu ameomba maombi. Si kwamba huyo mtu hangeweza kujiombea kwake, by the way ameomba kwake, lakini anataka wanaimani waumini miongoni mwetu waongeze sauti zaidi, ndio penye maombi yake ikifika iweze kusogelezwa mbele zaidi zaidi. Tuwe watu wa kupendana, tuwe watu wa kuweza kusaidiana, tuwe watu wa kuweza kutilia umuhimu kwa wenzetu, na usije ukajiona kama kwamba hujabarikiwa. Yatosha kwamba umebarikiwa, ya kwamba uko na uhai. Bwana ni mwema kila wakati.
Bwana ni mwema.
Simame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, mbingu chini na kwa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa tena kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu iliyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki na mtume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ujao.
Yesu aligeuka sura yake mbele ya wafuasi wachache na kuwaonyesha utukufu wake wa mbinguni. Alitaka kuwaimarisha na kuwatia moyo wa kumfuata katika njia ya mateso inayotustahilia tuzo ya mbinguni. Tumuombe. Ee Bwana Yesu, uliwaonyesha wafuasi wako utukufu wa mbinguni. Tujalie alama ya utukufu wako kwa kujaza mioyo yetu furaha halisi ya kuteuliwa nawe. Ee Bwana. Petro aligundua kwamba utukufu unatutamanisha tuwe nao daima. Utujaze hamu ya kutenda matendo yanayotuongoza kwenye utukufu wa milele. Ee Bwana. Katika mlima wa utukufu uliongea na wateule wa zamani, utujalie hamu ya kuonja mambo ya mbinguni kwa kuwasiliana na watakatifu wako. Ee Bwana. Ee Bwana Yesu, Mungu Baba alikudhihirisha kuwa ndiwe mwana wake wa pekee, akatuambia, msikieni yeye. Uzibue masikio ya mioyo yetu Ili tuwe tayari kusikiliza wewe na wenzetu daima. Ee Bwana, uwashirikishe marehemu wetu utukufu wako. Ee Bwana. Sala kwa ajili ya sinodi. Ee Roho Mtakatifu, tunasimama mbele yako tunapojumuika pamoja katika jina lako, tukiongozwa nawe peke yako, tunakukaribisha mioyoni mwetu. Tufundishe njia tunayopaswa kwenda na jinsi tunavyopaswa kuifuata. Sisi ni dhaifu na wenye dhambi, usituache kamwe tulete machafuko. Usiruhusu kamwe ujinga utuongoze katika njia mbaya na kushawishi matendo yetu. Tunakuomba utuunganishe na yako ili tupate kusafiri pamoja tukiuendea uzima wa milele na tusaidie tusipotee kutoka katika njia ya kweli. Tunakuomba haya yote, wewe ambaye unafanya kazi na mahali kila wakati katika umoja wa Baba na Mwana milele na milele. Amina. Sala kwa ajili ya kuombea miradi na maendeleo ya parokia yetu. Ee Mungu Baba yetu wa milele, tunakushukuru kwa kutuumba kila mmoja wetu kwa mfano na sura yako. Tunakuabudu kupitia neno lako, tukuwekee kazi zetu mbalimbali. Kila mipango yetu njema itafanikiwa. Tutazame kwa wema wako sisi waamini, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tuzidi kukulinda na kuongozwa na upendo wako na amani. Tuzidi kutenda kazi zako kupitia sisi taifa lako. Tujalie moyo wa upendo na huruma katika mshikamano mwema kuanzia familia zetu na familia zetu na kwa hii miradi ya tunayokusudia kufanya na kukamilisha kwa sifa na utukufu. Ee Bwana, Ee Mungu Baba, ni vigumu kutembea katika njia ya imani bila kuona miale michache ya mwanga wa utukufu. Tujalie dalili chache kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Lakini wapendwa, mimi sadaka yangu na Yesu barikiwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba dhabihu hii ifute dhambi zetu na kuwatakasa waumini wako mwili na roho, ili wawe tayari kuadhimisha sikukuu ya Pasaka kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye aliwaambia mapema wafuasi wake kwamba atauawa, akawaonyesha katika mlima mtakatifu uangavu wake, kusudi wajue kwamba kadiri ya ushahidi wa Torati na manabii atafikia utukufu wa ufufuko kwa kuteswa. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu.
Takatifu, takatifu, na dunia utukufu. Hosana, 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 Hosana.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wa mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili tukishiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yohane Obara na Neema wa Kristo na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wenye heri, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Teresa wa Kalkuta, Maximilian Kolbe na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Na tukifuata mafundisho yake ya kimungu tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana wetu Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe rohoni mwako.
Tupeane amani.
Dhambi za dunia, dhambi za dunia, tuhurumie, Bwana, dhambi za dunia, dhambi za dunia, Bwana Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, tupe amani, Bwana, tupe amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana,
Sistahili uje kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Wema wa Bwana, wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani? Bwana anasema, ainywaye roho yangu ana uzima wa milele. Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi? Ni mpole, mwenye huruma, mwenye ukarimu wa kweli. Tazama wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani? Kama Martha. Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani?
Ee Bwana, kwa kupokea mafumbo matakatifu wafanya bidii ya kukutolea shukrani, kwani ingawa tupo bado duniani, unatujalia kushirikishwa tayari mambo ya mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Pia tuomba sadaka jamii.
Wakristo wapenzi, kama tulivyotangaziwa ya kwamba leo na kila Jumapili tutakuwa na sadaka maalum kwa ajili ya kuwasaidia wanakwaya wetu kuweza kununua vyombo vya muziki. Na wakaribisha, tunaombwa toe kwa ukarimu.
Sala yangu na ikae mbele kama moshi wa ubani. Sala yangu na ikae mbele kama moshi wa ubani.
Matangazo. Tunawashukuru Wakristo wote kwa sadaka na matoleo mliotoa Jumapili iliyopita. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwazidishia. Watakao hudumu kwenye misa za Jumapili ijayo, misa ya kwanza Jumuiya Mtakatifu Gabrieli, misa ya pili kikundi cha Wanarosari, misa ya tatu kikundi cha Wanayouth, misa ya nne Jumuiya Mtakatifu Mama Teresa, na misa ya jioni wanakwaya wa Holy Spirit. Mazoezi yanafanyika kila Jumamosi saa 9:30. Kila Ijumaa ya Kwaresma tutakuwa na njia ya msalaba saa 11 jioni na kumalizia na ibada ya misa. Watakaoongoza njia ya msalaba Ijumaa ijayo ni Jumuiya Mtakatifu Mikaeli, Mtakatifu Francisco wa Asisi, Mtakatifu Elizabeth na Mtakatifu Bakhita. Mafundisho ya dini yanaendelea Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumamosi na Jumapili. Wazazi, tunaomba ushirikiano wenu. Wanakwaya wote wa parokia watakuwa na siku ya maombi, yani recollection, Jumamosi ijayo tarehe 19 mwezi huu kuanzia saa 2 asubuhi katika ukumbi wa zamani wa Komboni. Wale wote walipokea sakramenti ya kipaimara mwaka jana mwezi wa Disemba wanaombwa kuchukua kadi zao za ubatizo baada ya misa pale nje ya ukumbi ama parish hall. Vitabu vya sinodi vinapatikana pale nje kwa hema kwa shilingi 100. Pia vitabu vya mwongozo wa jumuiya vinapatikana pia pale nje kwa bei ya shilingi 50. Wanarosari, yani Rosary Group, watakutana Jumapili ijayo baada ya misa ya pili. Pia wale wote ambao wangependa kujiunga na wao wanakaribishwa. Kina mama wa CWA watakuwa na mkutano wao Jumapili ijayo baada ya misa ya pili katika ukumbi wa zamani wa Komboni. Pia akina mama ambao wangependa kujiunga na wao wanakaribishwa. Masanduku kwa ajili ya wahitaji wa parokia yetu yako tayari kwenye kuta za kanisa, yale ambayo yameandikwa SDP. Tunaomba uweke ulicho nacho kwa ajili ya wahitaji wa parokia yetu. Wanaliturujia wote watakuwa na mkutano Jumapili ijayo baada ya misa ya pili. Wahusika wote wa jumuiya na vikundi wanaombwa kuhudhuria. Mafunzo kwa wanaume wote ambao wangependa kujiunga na kikundi cha CMA yataanza Jumapili ijayo baada ya misa ya pili katika shule ya St. Mary's. Pia masanduku kwa ajili ya mfungo ama kwa ajili ya Kwaresma ama Lenten campaign yako kwenye milango. Naomba uweke sadaka yako ya Lenten campaign pale, na pia Tetra Pak inapatikana kule nje, tunaombwa tuendelee kuchukua.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa kufika misa hii ya leo. Hebu nisaidieni kujipigia makofi, nisaidie. Thank you so much. Thank you. Thank you. Watu wanakuwa wametuongoza vizuri sana, wameanimate misa yetu vizuri sana. Tuwapigie makofi. Na hapa kuna kitu nilikuwa nikiadmire kuona vile watu wameleta watoto wao kanisani. Unakuta baba ameshika mtoto, mama anafuata, unaona watoto tunatembea tembea, unaona kama familia vile inavyokaa. Hebu tupigie kila mtu ambaye ameleta mtoto kanisani. Yes. Thank you. Hiyo ni mzuri sana, na hii inaonyesha matumaini, kwa sababu mtoto ukimfundisha hivyo hataweza kusahau, atakuwa akifuata na akifuata na atapenda vile unapenda kanisa. So thank you kwa wale ambao mmeweza kuleta watoto wenu, hata wasomaji wetu na hata wale wamekuwa kwa hatari hapa, tuwapigie makofi, wametushughulikia vizuri pia. Ni vizuri kuwa na moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani mtu unapokuwa nao unakaa kama unatibu roho yako, mawazo yako, kwa sababu huo unaonyesha kwamba ulitegemea mtu na umepokea kile ameweza kukupatia. Unasikia vizuri sana. Unasikia gani mtu akikwambia asante? Ina sound namna gani? Nasikia vizuri. Tujaribu kufanya hivyo. Na zaidi katika nyumbani, usitafute na sababu ya kumwambia mtu asante. Hata mtoto wako tu mwambie asante kwa sababu ya mtoto wako. Kama ni bwana yako, si kila mmoja kuna bwana, lakini unapokuwa naye mwambie tu, hata kama atanyamaza, asante kwa kuwa baba ya watoto wangu, asante kwa kuwa rafiki yangu. Hata mke wako mwambie thank you, leo umenitunza vizuri kanisani, nimevalia vizuri na ulikuwa smart sana. Kama uko smart, unamwambia na ulikuwa smart sana, sikufikiri ile nguo nimekununulia ilikuwa ni nzuri. That's how you break the ice, kwa sababu kuna watu ambao hawazungumziani katika familia, na ni kwa sababu ya kukosa hii mambo madogo madogo. Na hapa nataka niongee niseme kwamba wazee, Niliwaambia kwamba ukienda kwa jela wazee wamejaa. Wakina baba sio wengi. Ukienda kanisani nani wamejaa?
Mama.
Kina mama. Kabisa. Hiyo ingine sitaki kusema, lakini itabidi tu niseme. Matangazo ya vifo ni nani wanakuwa wengi? Eh? Hadi watoto ni wazee. Na ukiangalia wazee sio wengi. Sio hapa tu, hata ukiangalia sio wengi sana. Hata kuna watu walikuwa wanasema, mtu mwingine alikuwa anasema kwamba mama mmoja alisema ni vizuri sana watu kutunza wazee, kwa sababu hata sio rahisi kupata mtoto mvulana. I don't know, lakini alisema hivyo, aliniambia ni ngumu sana kupata dhahabu. Mimi watu wanafikiriaga kwamba ladies are golden. Actually you are golden. You are wonderful. You are wonderful. Lakini ni rahisi sana kuwapata nyinyi kushinda kupata wanaume. Sijui wale wanafanya hiyo maneno wanajua. Please. Na kitu kingine mimi nataka kusema tu, mama anaweza kunyimwa nguvu. Anyimwe nguvu ya kushika mwanaume hivi. Japo kuna wachache wanaweza kushika mwanaume hivi. Lakini ile kitu akina mama wamepewa ni haki ya mama. Mama akikuelekea hivyo kama SGR, akurushia mwanaume maneno namna hii, haki ya nani? Huyo mzee anataka ameinama, anavuka barabara, agongwe na pikipiki ama agongwe na gari, akitoroka. Akina mama mko na mdomo mzuri, mko na sauti nzuri. Hebu imagine vile unasemaga ukishika katoto kakinyonya, baba nyamaza, nyamaza baba yangu. Hata mimi nasikia sana mama yangu akiniambia, si ati ananiita baba akifala, baba yangu. Mama ananiita hivi baba yangu. Hiyo iko zaidi ya baba. Nasikia tu machozi tukitoka, mama ananiita hivyo tu akiangalia. Nasikia vizuri. Just try tuwaenzi wanaume wetu tafadhali. Na kama uko na baba, by the way, hapa ni kitu kingine ya kwenda kuangalia. Unajua hawa wazee hawa baba zetu ambao wachekacheke sana na sisi watoto hatukai na wao sana. Ndio mama amefanya kazi kubwa, ametubeba na mimba, kwa mimba amefanya kazi kubwa, mama amefanya kazi kubwa. True, hiyo ni kazi kubwa sana umefanya. Lakini huyu mzee mwenye ananyamaza nyamaza tu, kama mimi nimebebwa na mimba, nimezaliwa vile nimezaliwa, ninatembea vile ninatembea, mbona nasahau huyu mwanaume mwenye aliniweka hapa? Mama hangeniweka hapo peke yake. Let us learn to appreciate our fathers. Kwa sababu angalia, hebu imagine kama mama yako kama uko naye hata heshimu baba yako sana, na hujui walianzania wapi. Na by the way, vita za wazazi watu hawapasi kuingilia. Utakuta mama wanaingiana na bwana yake hapo, alafu unaona kimwanaume kijamaa kinatokea hapo kinaambia hapo anafanya nini? Ukiamua anafanya nini, utawezana naye? Utawezana? Respect them. Respect your mother and respect your father. Kama unaongea ongea, kama unatoroka, simame simame hapo, kwa sababu wakikwambia ni nini wanaulizana. Tafadhali tuwaheshimu wazazi wetu na baba zetu tuwaenzi. Hao wazee wamefanya kazi, kila wamefanya kazi. Mtu ameritaya, pengine alikuwa anakunywa Sportsman, sasa anakunywa Kiraiko. Alikuwa anazoea kunywa ile pombe safi, sasa anatafuta ile ya Ivango. Yaani amechukua mpaka na pombe, amechukua na kila mmoja, nyumbani hata haiko penye iko. Tafadhali, if you have a father, make that man your king. Na wewe mama, pengine wewe unakaa unasumbua huyo bwana yako. Hebu fanya hivi, toka nje na hapo kwenu, tafuta mtu ametupwa na bwana yake, umwambie anasikiaje. Isitoshe, pengine huyu hata kwambia sana, enda utafute mjane mwenye alikuwa na bwana yake, alikaa naye, anapinduka pande hivi, hamkuti, hayuko, alimzika zamani. If you have a husband, umebarikiwa kuliko wanawake wote, hata kama ni kisirani, hata kama kuna namna gani, you are blessed, you are very blessed. Na mtu mwenye mwanaume, mtu mwenye ana bwana yake, unajua mimi nawajua, ninajua, I get this from people. Nakutana na wao wakiniambia vile iko. Kama kuna mama mmoja, sitaki kuongea zaidi, aliuanga bwana yake. Unajua wanaua bwana zao, si wa kanisa yetu wanaua, wengine tu wanaua. Wa kanisa yetu huko utaua bwana, unaua kwa nini? Upelekee mama yake. Badala ya kuwa pelekea mama yake, mwambie hii nimekupatia, nikikaa na hii nitaiharibu, chukua. Mama atachukua atakaa naye badala ya kuiba. Huyo mtu mwenye aliua bwana yake alikuwa anasikika akisema, Afadhali huyo bwana yangu angekuwepo. Na nakwambia wewe, kama uko na bwana yako, hata mimi naomba Mungu sana, kama wangu angekuwepo, anatoa uchafu, ninampanguza akiwa hapo, bora nimuone. Mbona ungojee mpaka huo wakati? Wakati ni sasa. Be proud of the man that is in your life. Tuko pamoja? Be proud of that man and extend it to your parent, to your dad. Wanaume wanaingia kwa jela wengi, unasikia mwanamke, nasema kama Biblia, Biblia inasema aliumba mwanaume na mwanamke. Kuna Biblia, siongei sana Biblia. Unakuta kwamba mama ndio huyu, nguo ni ile ile tu, hajanunuliwa Christmas nguo, nywele ni ile imekaa wiki mbili, unakuta mama anasema, na ni mbele ya watoto, imagine, anaambia bwana yake, sasa wewe ni mwanaume wapi wewe? Wanaume wengine wote wanajua jinsi ya kutunza kwa bibi zao, na wewe kazi yako tu ni kukaa tu hapa kula kula tu hapa. Wewe ni wakati gani wewe? Mwingine sitaki kusema, sababu si vizuri kusema hapa mbele. Please, hata kama hajiwezi, kuna wakati alijiweza, na hata kama pengine hajiwezi saa hii, nani anajua kesho vile itakuwa? Si mnajua KFC ile Kentucky Fried Chicken, si mnajua ile na kimzee kina miwani kama hii yangu, lakini kimzee huyo mzee alitajika kuwa na miaka 82 na alikuwa na shida, na mimi nikiangalia hapa sijaona watu wamefikisha 82 years.
Kentucky.
Wewe chukia bwana yako tu na kona 50 50 years, mchukie tu, alafu ukifika 60 80 unaona ametoboa masiti, ametoboa vitu hapo, unaanza kujifupisha. Kujifupisha ni kunyenyesha, kujifupisha. Wakati ni sasa, mtunze tafadhalini, tuzungumziane, tuzungumziane. Watu wanarukwa na vichwa. Unaona mtu barabarani anapita, anagonga na pikipiki, anawekelea watu wa pikipiki na ni vile yeye haoni. Let us take care of our own. Tuwatunze tu. Na mimi nataka watoto wasiingilie vita ya wazazi. Ukiona umekuwa too much, enda ite mwanaume mwingine na hapo akuje ingia kwetu kunachomeka. Si kwanza kushika mama yako hivi na baba yako hivi, enda na huko. Sijui kama ni mila yetu ni wa Masai na Wakikuyu inakuwaga hivyo, lakini is it Africa? Ni Afrika mtu kuingilia vita ya mama na baba? Hebu niambie.
It is not.
Ni kawaida? Si vizuri. Hata kama unatetea mama sema baba hapana, utafika mama tena wewe. Wewe. Yule Mungu wa nne, chunga. Yule Mungu wa nini? Wa nne. Sitaki kuongea maneno mingi kama ushiriki ukiisha. Nataka kuwashukuru na Mungu awabariki sana na tupendane, na niliongea niwasalimie na prisoners. Last Sunday tuliombea prisoners 7 wanafanya class 8 Narok prisons, na Kitengela waliombewa 10 na Kajiado walikuwa 8 walifanya class 8. Imagine mtu anafungwa, anafanya mtihani na anapata certificate zake, na alifanya mambo mabaya sana, baadaye anatokea kama ako trained properly, akitoka nje tunasema hii jamaa ilikuwa mwizi. Hiyo ni yale yalipita. Tuko pamoja. Ukiona mtu wa jela ametokea, na watu wengi wanakosa kupokelewa, alafu anafanya madhambi ndio arudi tena kwa jela, kwa sababu hapokelewi na watu wengine. Na ujue ni Mungu amesaidia tu wewe tu hujaingia kwa jela, ni Mungu tu amesaidia wewe. Hata juzi I have tell you, hiyo jela ya Kitengela, sijui fadha moja alifanya nini barabarani, sijui akakutana na askari alikuwa na stress zake, wakamchukua na akamlalisha kwa jela na nguo za jela, na akafanya misa na nguo za jela. Na si ati aliua ama alifanya nini, sijui nini ilitokea tokea. Wewe huwezi kaenda kwa jela, huwezi kaenda. Ni Mungu tu anasaidia wewe usiwe kwa jela. Kwa jela. Aidha hujapata mtu wa kufriend vizuri sana uingie kwa jela, ama bibi yako ni mzuri hawezi akakuwekelea vitu, unamwacha akikula mali unapelekwa ndani na wamejaa huko. And by the way, kama kuna watu hapa ambao ni mawakili, ningependa tusaidiane na nitawapatia namba yangu. Unaweza kuiona kama unaijua namba yangu, alafu pia tuongee, kwa sababu kuna watu kwa jela ambao hawana mtu wa kutetea, na nasikiaga hata mtu akiwa wakili, wewe uje usaidie, unalipwa na serikali. Kama kuna kijana mmoja ambaye aliwekelewa mbuzi, aliiba mbuzi na hakuiba mbuzi, akawa amekuja amewekwa ndani miezi 6, mbuzi jamaa akuja kusema kwamba ati mbuzi yake imepatikana, anaambiwa aendelee kukaa kwa jela mpaka miezi 3 iishe. Ya nini? Ni kwa sababu hana mtu wa kumtetea. Kwa hivyo kama kuna mawakili pahali kwenu, najua hebu waambiwe kwamba kwa sehemu wanatafuta na tunatafuta tuweze kuwasaidia.
Wanasema nini? Leo ni wewe, kesho ni mimi. Lakini sitaki watu waende kwa jela, watu waende kwa jela kwenda kuwaona. Tuko pamoja? Kuwaona na kuwaombea. So asanteni sana. Nisimame niweze kuwabariki. I'm very happy to be with you. Na nimeambiwa niwasalimie na mama yangu na baba yangu, na baba yangu anahitaji muombee, hasikii vizuri. Sawa eh? Mpokea salamu zao. Simpige makofi nisikie kama mpokea. Ninyoshe mtu niweze kuwabariki. Ee Bwana, uwabariki waumini wako kwa baraka zisizo na mwisho, na wafanye waambatane hivi na Injili ya mwanao wa pekee, hata watamani daima ule utukufu ambao uzuri wake aliwaonyesha mitume katika mwili wake, na mwishowe waweze kuupata kwa furaha. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Mungu wetu mwenye upendo awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mwende na amani. Ibada yetu ya misa imekwisha.
Mshukuru Mungu.
Kwa wale watakutana na nyinyi wabarikiwe kwa sababu mmebarikiwa.
Amen.